Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Ndani ya Walawi Studio Sound Music. Aha.
Watoto wote wa kiume alijua amemuua Yesu. Herode alijua ameshinda alipowaua watoto wote wa kiume. Akajua amemuua mfalume wa wafalume. Hakujua kuwa yule ni mwanaume wa wanaume. Amezaliwa,
Amezaliwa mkombozi,
amezaliwa, zaliwa,
amezaliwa mkombozi,
jemedari wa vita,
amezaliwa mkombozi,
mkombozi wa ulimwengu, hey, mkombozi wa ndoa zetu.
mkombozi, mkombozi,
Amezaliwa,
amezaliwa mkombozi,
mkombozi wa ndoa zenu,
amezaliwa mkombozi,
mkombozi wa ulimwengu.
amezaliwa mkombozi,
Bazokufa na kati ya milangwa.
Wengi wanalala barabarani,
Jemedari wa majemedari huyo.
Mingi bazolala kati ya banzela,
Hey.
wengi wanaumizana kwenye sherehe za kumaliza mwaka,
mingi bazobunda, bazozokisana bango na bango,
na wengi wanaumizana kwenye sherehe za mwanzo wa mwaka.
Amezaliwa mwanaume wa wanaume.
mingi bazozokisana na kati ya bambula ya sika.
Ni kazi ya Walawi Studio Sound
Lakini sisi
Me biso
Music. Karibu.
tumekuja hapa ili kuweza kuwaombea,
toye esika oyo mpona kosambela mpona bango,
ili Mungu aweze kuwapigania,
mpo Nzambe abundela bango, abatela bango
awalinde na awavute,
mpe abenda bango, amema bango epai na ye.
awalete kwake. Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Basi kwa hiyo bila kukawia,
Sa koumela,
tufungue vitabu vyetu,
tofongola Bible na biso,
tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mika,
totanga na Bible na kati ya Mika,
Nabii Mika,
na mosali ya Nzambe Mikaya,
ndiyo sura 6,
Mikaya chapitre 6,
6 tunasoma hadi 8.
chapitre 6, tobandi 6 ti 8. Mikaya,
Tusikie kitabu neno la Mungu linasema nini kwa Mika hapa.
toyoka liloba Nzambe elobi nini na Mikaya.
Mika 6
Mikaya 6,
8, tunasoma 6 6 hadi 8.
chapitre 6, verset 6 ti 8.
Neno la Mungu linasema hivi: nimkaribie Bwana na kitu gani? Na kuinama mbele za Mungu aliye juu? Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au na 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Amen. Takatifu Bwana majeshi, sifa na shukurani kwa sababu wewe ni Mungu. Tunajua ya kwamba zaka zetu haziwezi kutufikisha mbinguni. Tunajua ya kwamba mali yetu hayawezi kutufikisha mbinguni. Tunajua ya kwamba kuingia kwetu hakuwezi kufungua mlango wa kuja kwako. Lakini kitu kimoja unachokitaka kwetu ni unyenyekevu, upole, kukutii wewe na kuwapenda watu. Hayo ndiyo mambo ambayo unayoyataka kwetu, kujua kuzitubu dhambi zetu na kuweza kujiweka katika mikono yako. Basi tunaomba Mungu uweze kutusaidia na uweze kutubariki ili tuweze kusikia maneno yako na kuweza kuzifuata nyayo zako kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, tunakushukuru. Amen.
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 Hapa
Awa
tunataka kuongelea neno moja ambalo Mika anatoka kusema hapa.
tolingi tosolola eloko moko oyo Mikaya alobeli.
Inaongeza na neno ambalo sije inaongea kwa matakwa ya Mungu kwa watu wake.
Oyo teme na yango ezali bolingo ya Nzambe mpona bato na ye.
Nini Mungu anahitaji kwako?
Nini oyo Nzambe azosenga epai na bato?
Unajua Mungu anahitaji nini kwako?
Yawe azali kosenga nini epai na yo?
Je, unafikiri kwamba rushwa itakusaidia kufika mbinguni?
Okanisi oyo soki opesi mutu mbongo ya corruption nde kokotisa yo na lola?
Corruption. Unafikiri kwamba kumtolea Mungu watoto wako wala sehemu ya 10 itakufikisha mbinguni?
Okanisi kopesa bana na yo ubie kopesa dîme na yo ekokotisa yo na lola?
Neno la Mungu linatuonyesha kwamba hata ungelitoa mali ya aina gani
Liloba Nzambe elakisi biso ata bongo olingaki opesa bozwi ya ndenge nini,
hayawezi kukufikisha mbinguni.
ekokotisa yo lola te.
Hayawezi kukufikisha mbinguni.
Ekoki kokotisa yo na lola te.
Hata ungechukua zaka zako zote, mali yako yote unayo,
Ata mabonza nyonso, bozwi na yo nyonso oyo oza na yango, opesa Yawe,
na umupe Mungu, umwambie naomba tu kitu kimoja, funguo ya kuingia kwako,
oyebisi ye kaka nasengi eloko moko, fungola nakota lola, okozwa yango te.
hauipati. Hauipati.
Okozwa yango te.
Unajua
Oyebi Mikaya?
Mika alikuwa mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu.
Mikaya azalaki mosali ya Nzambe, profete ya Nkolo.
Ni wakati hapo zamani sana.
Eza na kala.
Na Mungu alijua kumtumikisha sana.
Yawe mpe asalaki ye mingi.
Mungu alimtumikisha sana Mika.
Yawe asalaki na kati ya Mika mingi.
Na hapa Mungu alitaka pia tena kumtumikisha hapa.
Awa nde Nzambe mpe alingaki, asengaki asalisa lisusu na kati ya wana na kala,
Ni zamani hapo za kale, yani miaka 700 mbele ya Yesu Kristo.
na bambula 700 avant Yesu abotama.
Unajua Mika kweli alikuwa hapo
Oyebi Mikaya azalaki wana
katika mji ambao ulikuwa unaitwa Moreseti.
na mboka oyo babengaki yango Morset.
Moreseti ni karibu juu ya karibu na Yerusalem.
Morset eza mboka oyo eza pembeni ya Jerusalem.
Ni kusema kutoka kama hapa hivi na Bireo wala 30 kilometre kutoka Yerusalem na hapo Moreseti.
Eza lokola kouta esika naloba nini Kitambo magasin na ville.
Yaani ni hapo mahali ambapo Mika amezaliwa.
Nde esika Mikaya abotamaki.
Na Mungu alimtumia jinsi alikuwa amependa.
Nde Nzambe asalaki ndenge alingaki na kati ya Mikaya.
Na Mungu akamtuma.
Nde Nzambe atindaki ye.
Wakati Mungu aliona kwamba wana wa Israeli walianza kutenda mambo mengi ambaye hakumpendeza Mungu,
Ere Nzambe amonaki bana ya Israele babandaki kosala makambo ebele oyo basepelisaki Nzambe te.
aliona ya kwamba wana wa Israeli wanapita sana, dhambi zao zinapita kipimo,
Amonaki bato ya Israeli masumu eleki mingi.
walitenda dhambi za kila aina.
Basalaki masumu ya ndenge na ndenge.
Basi Mungu akamtuma
Nde Nzambe atindaki Mikaya.
akamwambia, we nenda uwaone wana wa Israeli
Nzambe alobi kende opesa bango batoli bato ya Israeli.
na waonyeshe kwamba
Lakisa bango
matendo yao yote ambayo yanayoyafanya
bizaleli na bango nyonso oyo bazosala
yananifikia mimi, na yaona na nayajua.
ezokomela nga mpe nazomona yango mpe nayebi yango.
Kwa hiyo kwa sababu ya dhambi zao,
Mpo na masumu na bango,
kwa sababu ya matendo yao,
mpo na bizaleli na bango,
hawataki kunyenyekea,
Bazolinga komikitisa te, bazolinga komikitisa te,
hawataki kujishusha, kiburi kimewapanda,
komimona elati bango.
wanakuwa ni watu ambao wanawanyang'anya watu,
Eza bato oyo bazosala mabe mpo na bato mosusu, bazonyokola bato mosusu, bazobeta bato,
wanawanyanyasa watu, wanawapiga watu, wanafanya dhambi za kila aina,
bazosala masumu ya ndenge na ndenge.
na hii haiwazuru kitu, wanaona tu kwamba ni kawaida kwao.
Bango bazomona lokola kaka komisana epai na bango eloko moko ezolobela bango eza te.
Waambie kwamba hasira zangu zinawaka moto,
Yebisa bango kanda na ngai epeli moto wana, nakozonga nsima te.
na hapo sirudi. Kukimbia watakimbia mji wao.
Kokima bakokima mboka na bango, lokola kobetama na kobeta bango.
Kama pigo nitawapiga wote, na watumishi wa Mungu ambao wanatenda dhambi
Bango nyonso na basali ya Nzambe oyo nyonso basali masumu,
hawataki kujishusha,
bazolinga komikitisa te, bango nyonso na kobeta bango mpe bakokima.
wote nitawapiga na watahama.
Oh, Nzambe.
Lakini kwa sababu
Me mpona
mimi ni Mungu, wale ambao watakaojishusha
ngai naza Nzambe, baoyo bakomikitisa na kolimbisa bango
nitawasamehe na watarudi tena katika mji,
mpe bakozonga na kati ya mboka,
lakini watakimbia kwanza,
me bakokima nano
na mwisho wakinyenyekea,
na suka. Soki bamikitisi, oyo akomikitisa, ngai Nzambe nakobikisa ye, nakosalisa ye,
yule atakayejishusha mimi Mungu nitamuokoa na nitamsaidia, kwa sababu alijijua yeye ni nani.
mpo ye ayebaki aza nani.
Mungu akatuma Mika hivyo,
Nde Nzambe atindaki Mikaya.
naye Mika akaenda akapeleka ujumbe huo.
Mikaya amemaki sango wana epai ya Baisraele.
Mika akawaonyesha,
Mikaya alakisaki bango,
akasema, akawaonyesha yote ambayo Mungu alimwambia.
alakisi bango oyo nyonso Nzambe ayebisaki ye.
Akawaambia, lakini pamoja na hiyo,
Ayebisi bango elongo na yango,
pamoja na dhambi zenu mnazozitenda,
ata bongo na masumu oyo bozosala, Nzambe alingi bino, Nzambe alingi bino.
Mungu anawapenda. Mungu anawapenda. Lakini kitu kimoja anakichukia tu,
Eloko oyo moko ezopesa ekanda eza masumu.
dhambi. Mungu anazichukia dhambi.
Nzambe aza na kanda, azolinga masumu te.
Acheni dhambi,
Botika masumu,
mumrudilie Mungu.
bozongela Nzambe.
Na mkimrudilia Mungu,
Soki bozongeli Nzambe, bokomona minene ya Nzambe,
mtaona makuu yake, mtaona jinsi atakavyotenda na nyinyi.
bokomona ndenge ya kosala elongo na bino.
Bwana Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Mungu atubariki sana.
Nzambe
Na wana wa Israeli waliposikia hivyo, basi wakasikia kwamba kweli wamevunjika moyo.
ere bana ya Israeli bayokaki bongo, bayokaki lokola babungisi elikya.
Lakini wenye kutenda dhambi waliendelea kutenda dhambi,
Me oyo azosala masumu akobaki kaka kosala masumu.
na kipigo kikapigwa, wakapigwa kabisa, wakakimbia
Mpe babetamaki, bakimaki,
kimbilia katika nchi ya Israeli ya Misri,
bakimi na Misri,
wakakaa huko miaka.
bakimi na Egypte bambula.
Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu,
Me mpo Nzambe aza Nzambe.
ukisoma 5:2 hiyo Mika tena 5:2,
Soki otangi na Mikaya 5
utaona jinsi na huyu nabii alitabiri kwamba
okomona ndenge profete oyo ayebisaki bango
watapata ukombozi,
bakozwa lobiko.
eti mwana wa Daudi atazaliwa katika mji wa Yerusalemu, Bethlehem.
Mwana David akobotama na kati ya Bethlehem,
Eti kutakuja uzao ambao utazaliwa katika mji wa Bethlehem,
bakoya oyo akobikisa bato na kati ya Bethlehem,
ambaye atakayewafungua wanadamu na dhambi zao zote.
oyo akofongola bato na kati na masumu na bango nyonso.
Na huyu ni Yesu Kristo,
Wana nde aza Yesu Kristo
ambaye Mika alimuona mbele zaidi,
oyo Mikaya amonaki ye avant,
ambaye alikuja kuchukua dhambi zetu.
oyo ayakaki kozwa masumu na biso.
Lakini
Me
neno la Mungu ambalo aliwatakia
liloba Nzambe oyo alingaki mpona bango kotika masumu, kozongela Nzambe.
kuacha dhambi na kumrudilia Mungu. Unajua
Oyebi
watu wakati dhambi zinakuwa zishakuwa nyingi,
Ere masumu ekomi ebele,
kiburi huwa kinapanda.
komimona emataka makasi.
Mtu wakati alishajisikia kwamba anakuwa kama vile Goliati,
Soki moto amimoni akomi lokola Goliath,
anajisikia kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kumshusha.
amiyokaka moto moko te akoki komikitisa ye aza te.
Mtu anapotawala miaka mingi
Soki moto akomi mokonzi bambula ebele,
anaonaga kwamba tu kila kitu yeye, hakuna mwingine anaweza kumgusa.
amonaka biloko nyonso eza ye moko te akoki kosimba ye te.
Lakini
Na bongo
nataka kuambia kwamba
tolingi toyebisa bino, Nzambe
Mungu anaweza kumshusha kila mtu.
aza na makoki ya kokitisa moto nyonso, aza na makoki ya kokitisa moto nyonso.
Anaweza kumshusha kila mtu. Hata ungelikuwa nani,
Ata bongo oza nani, Nzambe aza Nzambe kaka.
Mungu ni Mungu tu.
Amena.
Kiburi kinapopanda
Komimona soki emati,
kinasababisha mtu kuendelea kufanya dhambi juu ya dhambi juu ya dhambi juu ya dhambi.
esalaka mutu kobanda kosala masumu likolo ya masumu, masumu likolo ya masumu, masumu likolo ya masumu.
Na mwisho
Na suka,
fikira zako na utu wema unatoweka.
makanisi na yo mpo bomoto elongwe,
Unabaki tu kama mnyama tu,
okomi lokola nyama ya zamba,
sababu kuna kitu ndani mwako ambacho kinaondoka.
mpo paza eloko oyo na kati na yo ebungi,
Unabaki tu kama mnyama tu,
okomi lokola nyama,
na kila kitu unachokifanya kwako unaona kwamba ni kizuri tu.
mpo nyonso oyo ya mabe ozosala na miso na yo ozomona yango eza.
Kusema uongo haikukwambii kitu,
Koloba lokuta ezoyebisa yo eloko te,
kwa sababu hamna tena dhamiri safi ndani mwako,
mpo na kati na yo bomoto eza te,
kwa sababu kiburi kinachukua nafasi.
mpo komimona esi evandi na motema.
Wana wa Israeli
Nde bana ya Israele
wakafikiri kwamba
bakanisaki
wakimtolea Mungu sadaka
soki bapesi Nzambe mabonza
zitawasaidia kutokupigwa,
nde ekosalisa bango, Nzambe ekolimbisa,
Mungu atawasamehe.
nde Nzambe akolimbisa bango.
Lakini aliwaambia hamna.
Ata bongo Nzambe ayebisi bango lukuta.
Balaki,
Balaki,
nafikiri mnaposoma Biblia,
ele bozotanga Bible,
mkisoma Balaki, mkisoma Hesabu,
soki otangi na Nombre,
Hesabu 22,
soki otangi Nombre 22,
ukisoma yote hiyo 22, ukisoma 23, ukisoma 24,
soki otangi nyonso 23, 24,
hiyo yote ukisoma yote ukiwa nyumbani,
soki otangi nyonso na ndako,
itakusaidia sana kuona jinsi Balaki
ekosalisa yo mpona komona Balaki
alipokuwa mfalme
ere azalaki mokonzi,
alitenda mabaya sana,
asalaki mabe mingi, masumu ebele.
mengi sana. Na wakati Mungu alitaka kuwarudisha wana wake, wana wa Israeli kuwarudisha Misri,
Ere Nzambe alingaki azongisa bana Israeli,
wakarudi sasa wakati Mungu alishawasamehe dhambi
ere Nzambe asi alimbisi bango masumu mpe kopambola bango,
na kuwabariki, walirudi na mwendo wa kasi
bazongaki na makasi nyonso.
ambapo hakuna mtu angeweza kuwazuia,
Moko te alingaki apekisa bango te,
kwa sababu walinyenyekea
mpo bamikisaki liboso ya Nkolo, liboso ya Yawe bakita, mpe Nzambe aye kosalisa na bango.
na wakajishusha mbele za Mungu, na Mungu akawatumikisha. Sasa Balaki alipowaona wamekuja na mwendo wa kasi,
Balaki ere amonaki bango bazoya mbangu,
na Balaki alikuwa anajijua kwamba yeye ni mfalme mkubwa,
ye amiyebaki aza mokonzi monene,
ana wanajeshi wa kila aina,
aza na basali ya ndenge na ndenge ba militaire.
na alijua ya kwamba alikwenda na sadaka yake akiitoa mbele za Mungu
Balamu akendaki na mabonza na ye liboso ya Nzambe
na kuiweka kwenye madhabahu.
na kopesa yango liboso ya mabonza.
Akafikiri kwamba sadaka yake hiyo, Mungu akisikia harufu ya nyama nzuri,
Balaki akanisaki Nzambe akoyoka mabonza wana lisolo ya nyama oyo
eti atafurahia na kumubariki
akanisi nde Nzambe akopambola ye,
na kuwamaliza wana wa Israeli.
oyo akokata mitu ya bana Israeli nyonso.
Balaki akajaribu kwa njia zake,
Balaki amekaki na banzela na ye,
akaona kwamba haiwezekani.
amonaki akokoka te,
Ikabidi kutuma watu
Nde ebongi atinda bato sikoyo, bamilitaire na ye,
makamanda wake wale ambao wanaowaaminia,
baoyo ye moko azotia motema, akei sikoyo bakende kozwa Balaam.
akawatuma waende wamuone Balaamu. Najua kuna nabii,
Nayebi paza prophète,
kuna mtu wa Mungu.
naza na moto ya Nzambe awa.
Balaamu, nenda muniitie naye
Balaam, kende bobengela ngai ye,
aje hapa kwangu
aya epai na ngai,
anisaidie kuwalaani wana wa Israeli,
asalisa nga mpo na alakela bana Israeli mabe.
kwa sababu najua neno lolote atakaloweza kulisema
Mpo soki nayebi Balaam, liloba nyonso akoloba
litatendeka, kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu.
ekosalama, mpo ye aza mosali ya Nkolo.
Watumishi wa Mungu,
Mosali ya Nkolo.
unasikia kwamba watumishi wa Mungu wanakuwaga na heshima,
Oyoki basali ya Nzambe bazalaka na respect mingi.
lakini wengi wetu tulishapoteza heshima zetu kwa sababu ya makosa yetu na dhambi zetu.
Me mingi tobungisi ba respect wana mpona lukuta na mabe tozosala.
Kiburi, kutenda dhambi kimezidi
Komimona kosala masumu eleki.
mpaka inafika wakati hatua ambapo watu wanakosa heshima kwetu,
Ti ekomi na ere bato bazozanga ata respect lisusu liboso ya
kwa sababu wanaona matendo yetu mabaya tunayotenda,
mpo bazomona basali ya Nzambe bazosala makambo ya mabe mabe.
na tunaendelea kumtukanisha Mungu
Tozofingisa Nzambe.
tukisema kwamba sisi ni watumishi wa Mungu,
Soki tolobi toza basali ya Nzambe,
lakini matendo tunayoyatenda gizani ni mengi sana.
oyo bizaleli tozosala ya masumu eza ebele.
Lakini imani kwamba tangu zamani watu wa Mungu walikuwa na heshima,
Nayebi kala basali ya Nzambe bazalaki kopesa bango botosi mpe respect makasi.
na hii heshima walikuwa wanaipata wenyewe kufuatana na mwenendo wao, walikuwa wakitembea na Mungu
Respect wana bato babandaki kopesa bango eza elandami na ndenge babandaki kotambola elongo na Nzambe
na kuacha watumikishwe na Mungu.
mpe kotia nyonso na maboko ya Nzambe.
Balaamu akapata ujumbe wa Balaki,
Balaam azwaki sango mpo na Balaki,
akasema basi acha niende.
alobi tika nakende.
Lakini malaika wa Mungu akamkataza, akamwambia usiondoke.
Me angelu ya Nkolo ayebisi ye komeka te.
Akasema hapana, ni lazima niondoke.
Ye alobi fo nakende kaka.
Mungu akamkataza,
Nzambe apekisi ye, atikali na ndako.
akabaki nyumbani. Akawatuma wajumbe, akawaambia nenda mumwambie Balaki kwamba sitakuja.
Ayebisi na bato na ye, kende boyebisa Balaki nakoya te.
Akarudi huko.
Azongi.
Walipomfikisha ujumbe kwa Balaki, Balaki akasikia kwamba nguvu zimemvunjika.
Ero azongisi sango wana epai ya Balaki. Balaki ayokaki makasi esili, atindi lisusu bato na ye,
Akatuma ujumbe mwingine, akasema nenda mumuone,
bokende komona Balaam,
mumwambie kwamba mali yoyote atakayotaka nitampa,
boyebisa ye nyonso alingi, bozwi nyonso alingi nakopesa ye, il faut aya kaka epai na ngai
ila tu aje tu kwangu ili anisaidie kuwalaani hawa watu,
mpona asalisa ngai kolakela bato oyo ya Israeli mabe,
sababu naona wanakuja na mwendo mkali sana.
mpo nazomona bazoya na makasi ya mingi,
Yaani kila sehemu wakifanya vita wanararua kwa sekundi moja tu.
mpo soki batelemi na bitumba bazokweyisa bato na heure moko.
Niite mtumishi wa Mungu anisaidie.
Benga mosala ya Nzambe asalisa nga.
Wakaenda kumwona,
Bake komona ye,
akawaambia basi subiri,
bayebisi ye zela,
nitamuuliza Mungu
tokotuna Nzambe
kama nije wala nisije.
soki nakoya obe na ya te.
Usikie watumishi wa Mungu, anajua kwamba Mungu alishamkatalia,
Yoka basali ya Nzambe, ayebi Nzambe akoboya,
lakini tu anasema tu acha tena nimuulize.
alobi tika nano natuna Nzambe.
Jamani, Mungu hageukagi kwa mambo yake.
Bandeko, Nzambe achangeaka te na maloba na ye.
Akishasema amesema.
Soki alobi asi alobi. Haleluya.
Akasema basi acha nimuulize tena Mungu.
Alobi tika lisusu nazongela Nzambe kotuna ye. Nzambe
Akamuuliza Mungu, Mungu akamwambia
atuni Nzambe, Nzambe ayebisi ye
basi nenda.
sikoyo kende.
Akachukua punda wake, ndama wake, punda wake, akachukua farasi, akachukua njia.
Azwi punda na ye, azwi nzela.
Lakini alipofika njiani,
Ele akomi na nzela,
malaika wa Mungu akamzuia.
angelu ya Nkolo atelemi
Akazuia punda wake.
liboso ya punda na ye.
Anaangalia haoni mtu,
Ye moko azomona mutu te,
lakini punda anazunguruka.
me punda azokoka te.
Kumbe punda yuko anaepuka panga
Me punda wana azali kokima machette wana
la malaika wa Mungu
oyo Gabriel alingaki akata ye mutu,
ambaye yuko anamkataza asiende.
Nde abandaki kokimela bakote ya banzamba, ye azomona te,
lakini yeye haoni, sababu haoni, ni kipofu.
mpo ye Nzambe afongolaki ye miso, ye akomaki aveugle.
Akajikaza toka piga kabisa punda fimbo nyingi sana,
Aye kobeta punda wana bafimbo ebele,
mpaka ilifikia wakati ambapo
nde ekomaki
punda alifika sehemu
punda wana eyoki pasi mingi.
ambapo hangeliweza kurudi nyuma wala hangeweza kurudi mbele wala kwenda mbele,
Sikoyo punda wana ekomaki na nzela moko, moyen kokende liboso eza te, moyen kozonga nsima eza te, ezali nzela moko ya moke.
wala punda hangeenda kushoto wala hangeenda kulia. Naye malaika akasimama hapo
Sikoyo nde angelo atelemeli na nzela na machette na maboko.
na panga. Punda alipoona
Mpunda wana emoni, alalaki na se.
akalala chini.
Haleluya.
Balaamu akasema haiwezekani.
Balamu alobi ekosalama te.
Akasema ningelikuwa leo na panga ningekuchinja leo leo hapa.
Ayebisi punda, soki nazalaki lelo na machette na maboko nangeki nakata yo kingo lelo lelo.
Akapiga kabisa punda, akapiga farasi, mpaka wakati farasi ikafungua kinywa ikaongea,
Abeti yango makasi, abeti yango punda wana. Punda wana efongoli monoko elobi.
ikamuuliza, wewe unanisumbua kwa nini?
Farasi wana eyebisi ye, mpo na nini osimbi nga?
Kwa nini unanipiga?
Mpo na nini ozobeta nga?
Nilikutenda nini?
Nasalaki yo masumu ya mpo na nini ozonyokola nga?
Kwa nini unanisumbua? Je, lakini
Mpo na ka roi,
mfalme, miaka yote ulinipandia mimi,
bambula nyonso oyo omataka likolo na nga,
sijawahi kukutenda tendo kama hili.
nasalaki nano eloko lokola lelo te.
Je, kuna wakati kabisa ulishaga nipandia
Paza mokolo moko si omati na likolo na nga,
nikakosa kukupeleka sehemu ambapo ulikuwa unataka kwenda?
nazalaki komema yo esika olingaki okende.
Lakini mbona leo unanisumbua?
Mpo na nini lelo obeti nga boye?
Akamwambia, ndio,
Alobi ya solo,
nimekusumbua, sio mimi.
Eza ngai te mutu nanyokoli yo.
Aliyekusumbua ni yule aliyekukataza.
Oyo anyokoli yo eza mutu oyo apekisaki yo kokende.
Mungu akamfungua macho
Nde Nzambe aye kofongola miso Balaki.
Balaamu.
Aleluya.
Balaamu akaona.
Nde Balamu aye komona angelu ya Nzambe.
Malaika akamwambia Balaamu,
Angelu ayebisi ye,
wewe una masikio magumu.
yo oza na matoi mangoki,
Mimi si nilikukataza usiende mbele?
Nzambe apekisaki yo kokende te.
Kwa nini ulitaka tena kulazimisha tu mpaka uende?
Mpo na nini obandaki kotindika kaka okende okende?
Akasema basi unajua kwamba mfalme ameniita na siwezi lazima nimheshimu, mambo kama hayo.
Oyebi mpo na roi abengaki ngai, fo nakumisa nkumu wana natosa.
Akamwambia basi kwa sababu ya hivyo
Angelo ayebisi mpo na yango kende
nenda, lakini nitakayo ya kuambia ndiyo utakayoweza kuyafanya.
na bongo oyo nakoyebisa yo nde okosala. Aleluya.
Na akaondoka akaenda,
Abimi akei. Aleluya.
akafika kwa Balaki.
Akomi ti epai ya Balaki.
Balaki alipomuona akafurahia sana,
Balaki amonaki asepeli mingi,
akasema Mungu akubariki sana, naona ushindi wangu uko tayari.
alobi Nzambe apambola yo, namoni nakoganye,
Mbona nilikutumia wajumbe haukuja?
natindi basali na ngai nyonso oya okoya.
Wewe hauoni watu hao wanataka kunimalizia?
Yo omonaki te Baisraele bazoya mbangu bakoya koboma nga.
Kitu nimekuitia mtumishi wa Mungu
Eloko nabengeli yo mosala ya Nzambe
ni kusema ya kwamba unisaidie.
mpo na osalisa nga.
Watu hawa unawaona
Bato oyo ozomona baza na nzela, ndenge baza na makasi, bakoya kosilisa biso.
jinsi wamekuja na nguvu, wanataka kutumaliza. Saidia,
Salisa nga,
uombe Mungu wako,
sambela Nzambe na yo nyonso, eloko oyo kosenga omba, nakopesa yo.
kila kitu utakachokiomba nitakupa, nitakupa. Sadaka ninayo, pesa ninazo, nitakupa.
Mbongo naza yango, babonza naza na nyonso nyonso kosenga Balamu nakopesa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo ya Nzambe ezwa lokumu. Haleluya.
Balaamu akasema basi fanya tuangalie,
Balamu alobi sikoyo sala totala,
leta ng'ombe 7 wa kiume, leta sijui kondoo 7 wa kiume, kisha muweke
yaka na bangombe 7, oya na bameme 7. Sikoyo otia yango,
madhabahu, muweke hapo na sehemu ambapo tutaweza kuchomea.
otia sikoyo esika tokoya kopesa mabonza, totumba yango.
Wakaweka sehemu 7.
Nde basalaki bamesa 7,
Wakachukua nyama hizo wakaweka hapo.
baye kozwa banyama wana babomi batia likolo na yango.
Akasema basi subiri nende nimuulize Mungu, neno Mungu atakaloniambia ndilo nitakaloweza kulifanya.
Balamu alobi tika na tuna Nzambe oyo akoyebisa nga nde na kosala.
Basi wakaweka hapo.
Batie sikoyo banyama wana likolo ya
Yeye Balaamu akaenda.
Balamu azongi akei.
Mungu akaweka mizali kinywani mwake.
Nde Nzambe aye kotia masese na kati ya monoko na ye.
Akaanza kusema alichokibariki Mungu mwanadamu hawezi kukilaani.
Nde abandi koloba oyo Nzambe asi apamboli, nani akoki kopamela yango mabe?
E Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo,
Oyo Nzambe ya Israeli, Nzambe ya Isaka, Nzambe ya Yakobo,
eti ubarikiwe. Ewe Yakobo, Mungu alikupa maelfu, alikubariki, na atakaye kulaani na alaaniwe.
e Nzambe ya Nzambe apambolaki yo. Oyo akopamela yo mabe mpe akopamela mabe.
Ubarikiwe mfalme, ubarikiwe Yakobo.
Opamwama roi, opamwama Yakobo.
Balaki akasikia akasema haiwezekani.
Balaki ayoki alobi
Sasa wewe nimekuita unisaidie kuwalaani, sasa unaanza kuwabariki.
yo nabengi yo, osalisanga mpona opamela bato wana, olakela bango mabe, okomi kopambola lisusu bango.
Acha kufanya hilo, acha kufanya hilo.
Tika, tika kosala yango, tika kosala yango.
Tusome tu kidogo
Totanga moke. Haleluya.
Hesabu 22,
Kotanga 22,
Hesabu 22,
kotanga 22
tusome 18,
na 18,
tusikie neno la Mungu linasema nini.
chapitre 22, kotanga chapitre 22 verset 18.
Neno la Mungu linasema hivi: eti Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza. Amena. Eti hata angeliweza kunipa nini, siwezi kupunguza neno la Mungu wala kuliongeza.
Ata bongo alingaki apesa nga ba or pe ba argent, nalingaki na changer liloba oyo Nzambe apesi ngai te. Amen.
Mungu akibariki anabariki.
Nzambe apambola biso.
Yaani Balaki alihangaika sana
Balaki atungisamaki mingi,
mpaka alijaribu mara 4,
amekaki kosala 4 fois mpona kolakela bango mabe.
wakafanya aguzi hata la 4,
Basali 4 fois mpona
akamwambia nenda uwalaani.
ayebisi Balamu kende kaka olakela bango mabe.
Tuangalie, tusome hapo 24, Hesabu 24,
Kaka toke kotanga lisusu kotanga 24,
ili tusikie vizuri Mungu aliweza kutenda nini hapo. Tusome 15.
chapitre 24 verset 20, verset 15.
Neno la Mungu linasema hivi: eti akatunga mizali yake akasema, Balaamu mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefumbwa macho asema, yeye asikiaye maneno ya Mungu na kuyajua maarifa yake aliye juu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi amefumbuliwa macho. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia. Na Edomu itakuwa milki, Seiri pia itakuwa milki, waliokuwa adui zake Israeli watakapotenda kwa ushujaa. Mwenye kutawala atakuja toka Yakobo, atawaangamiza watakao baki Mjini. Kisha akamwangalia Amaleki, akatunga mizali yake akasema, Amaleki alikuwa ni wa kwanza wa mataifa, lakini mwisho wake atafikiria uharibifu. Kisha akamwangalia Mkeni, akatunga mizali yake akasema, makao yako yana nguvu na kitundu chako kimewekwa katika jabali. Pamoja na haya Wakeni wataangamizwa hata Ashuru atakapo kuchukua mateka. Akatunga mizali yake akasema, ole wako, ni nani atakaye pona Mungu atakapofanya haya? Lakini merikebu zitakuja kutoka pwani kwa Kitimu, nazo zitamtaabisha Ashuru na Aberi zitamtaabisha yeye, naye atafikiria uharibifu. Basi Balaamu akainuka akaondoka na kurudi mahali pake. Balaki naye akaenda zake. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya.
Wana nde Nzambe asalaka.
Anakuja kwamba umulaani mtu, Mungu akamkatalia
Aye kolakela ye mabe, me Nzambe aboyaki tina ta ya suka.
mpaka dakika ya mwisho. Eti Balaki akavunjika kufu.
Nde Balaki asilaki makasi.
Na alipoona hivyo kwamba anaendelea kuwabariki,
Ere amonaki Balamu azopambola bana Israele,
eti alichukua njia akaenda,
nde azwaki nzela akei Balaki.
na Balaamu naye akachukua njia yake akaondoka akaenda.
Balamu mpe azwi nzela na ye akei.
Angelikuwa ni mtawala mwingine, angelikuwa Balaamu si mtu wa Mungu wa kweli,
Soki Balamu azalaki moto ya Nzambe ya solo te,
najua Balaki hapo hapo
nayebi kaka si place Balaki
angemumalizia wala angemfunga,
alingaki aboma ye obi akangaki ye na prison.
lakini Balaki hakumugusa,
Me Balaki asimbaki Balamu te,
alitii akamwacha kabisa,
atosaki, atikaki akei,
kwa sababu alijua kwamba huyu alikuwa na upako wa Mungu.
mpo ayebaki Balamu azalaki na Nzambe na kati na ye.
Sasa neno nataka nikwambie, je, unataka uendelee na mambo yako ya zamani
Olingi okoba na misala na yo ya kala,
au unataka uache mambo ya zamani uanze mambo mapya?
ubie olingi otika makambo ya kala oyo banda makambo ya sika? Haleluya.
Huu ni muda wa Mungu wa kukutumikisha wewe.
Ta oyo eza ta ngonga ya Nzambe ekosalisa yo.
Lakini kuna neno moja ambalo Mungu analitaka kwako,
Me paza liloba moko kaka Nzambe asengi epai na yo:
kutenda haki.
sala bosolo,
Mtendee yule ambaye unakaa naye haki.
salela oyo ozofanda na ye bosolo.
Kama unamnyanyasa mtu ambaye unaishi naye,
Soki ozonyokola mutu oyo ozofanda na ye elongo, oza na mapamboli te.
hauna baraka.
Haleluya.
Unaweza kuingia hata muda mpaka gisi utakufa, hauna baraka,
Ata bongo kokota église chaque jour tina liwa na yo, kopambwama te.
lakini unajikogotea laana mwenyewe.
Yo moko ozomimemela bilakeli mabe.
Mtendee haki jirani, mtendee haki jirani yako,
Soki okosalela voisin na yo mabe,
mtendee haki ndugu yako,
aha, salela voisin na yo bien ndeko na yo, salela ye bo solo,
mtendee haki yule mnayeishi naye,
salela mutu oyo ozofanda na ye elongo,
awe mume wako, awe mtoto wako, awe mke wako, mtendee haki.
azala mobali na yo, azala mwasi na yo, azala mwana na yo, salela ye bosolo.
Kama hukumtendea haki,
Soki ozosalela ye bosolo te,
uko unapoteza muda.
ozobebisa kaka, ozobungisa ntango na yo pamba.
Neno la pili,
Liloba mibale, bolingo.
upendo. Ndio hapa Mungu anamwambia Mika,
Nde Nzambe aye koyebisa Mikaya:
eti uambie wana wa Israeli
yebisa bana ya Israele
wawe na upendo,
bazala na bolingo,
wawe wakitendeana haki.
basala bosolo na katikati na bango.
Ukimpenda mtu
Soki ozolinga motu,
huwezi kumtendea mabaya,
okoki kosalela ye makambo ya mabe te,
huwezi kumwazia mabaya.
okoki Kokanisela ye mabe te.
Lakini kama upendo haumo ndani mwako,
Me soki bolingo eza na kati na yo te,
wewe umekufa kweli kweli,
yo osi okufi na yo.
na Mungu hayuko pamoja na wewe.
Nzambe aza elongo na yo te.
Unataka wewe upendwe, lakini usipende.
Yo olingi kaka balinga yo, me yo olinga bamosusu te.
Sasa unawachukia watu, lakini unataka Mungu akupende.
Yo ozoyina bato, me yo ozolinga yo balinga yo.
Kwa Mungu hakuna rushwa.
Epai ya Nzambe pazalaka,
Hakuna kutoa rushwa, hakuna kabisa.
epai ya Nzambe ba
Hakuna corruption.
correction ezalaka te.
Hakuna kusema kwamba utaenda kumupa mtu mali, Mungu mali eti ufike mbinguni, hamna.
Pazalaka esika oyo kokende kopesa Nzambe na epesa ye mbongo nde akotisa nga lola, eza te.
Sababu Mungu ni Mungu, ni Mungu wa haki.
Mpo Nzambe aza Nzambe oyo Nzambe ya bosolo.
Neno la tatu nataka kumalizia.
Liloba misato oyo nga nalingi nasilisa na yango.
Je, wewe ni mtu mwenye kujishusha?
Eske yo oza moto oyo ya komikitisa?
Wewe je, ni mtu mwenye kujishusha mbele za Mungu?
Eske yo oza motu oyo omikitisaka liboso ya Nzambe?
Wewe ni mtu ambaye unajishusha mbele ya mtu ambaye unaishi naye,
Yo oza motu oyo ozomikitisa epai ya motu oyo ozovanda na ye elongo?
wala unajaa kiburi?
Ubie oza kaka na komimona?
Kama haujishushi ya mbele ya mtu ambaye unaishi naye,
Soki ozomikitisa te liboso ya motu oyo ozovanda na ye,
sasa utaenda kujishusha mbele za Mungu namna gani? Mungu ambaye hauoni?
sikoyo okomikitisa ndenge nini liboso ya motu oyo ozomona te?
Unashindwa kujishusha mbele ya mtu ambaye Mungu anamweka mbele zako.
Ndenge nini ozokoka komikitisa te liboso ya motu oyo Nzambe amemi liboso na yo?
Sasa utaenda kujishusha chini ya mbele ya Mungu mwenye hauoni namna gani?
Sikoyo okokende komikitisa na se ya moto oyo ozomona te.
Acha kupoteza muda.
Tika kobungisa ta na yo.
Kama hauanzii nyumbani kwako,
Soki ozobanda liboso na yo te,
kama haumheshimu yule ambaye yuko juu yako,
soki ozopesa respect moto oyo oza na likolo na yo te,
kama haumheshimu hata mtoto wako,
soki ozo pesa respect mwana na yo te,
acha kupoteza muda.
tika kobungisa ta na yo.
Mbinguni hakuingiagi watu waivu.
Na lola bato ya bongo bakotaka te.
Ndio maana nakuomba mwaka huu,
Nde nasengi yo na mbula oyo,
vunja kamba. Mambo yote ambayo yamepita yapite,
makambo oyo nyonso esi eleki eleka,
kisha umjongelee Mungu
nde opusana liboso ya Nzambe,
na Mungu atakujongelea.
nde Nzambe mpe akoya pembeni na yo.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Mungu ni Mungu ambaye anajichukia dhambi.
Nzambe alingaka masumu te.
Basi tusimame tuombe Mungu.
Yango wana tosambela Nzambe.
Tusimame tuombe Mungu.
Tosambela Nzambe.
Najua ya kwamba sisi wote
Nayebi biso nyonso
tumemtenda Mungu dhambi
tosalaki Nzambe masumu
kwa njia moja wala nyingine.
ntango mosusu na nzela moko mpe mosusu.
Sasa kwa hiyo tukijishusha mbele za Mungu,
Na bongo tomikitisi liboso ya Nzambe,
tukijishusha mbele zenu,
tomikitisi liboso ya bato mosusu.
mbele tutajishusha mbele za Mungu,
Avant tomikitisa liboso ya Nzambe,
ni vema tujishushe kwanza mbele yetu sisi wenyewe kwa wenyewe.
il faut tomikitisa liboso na biso biso moko ndenge toza awa.
Ndiyo maana mimi naanza kusema,
Yango wana ngai nabandi koloba,
najua ya kwamba watu wengi wanasemaga kwamba eti watumishi wa Mungu wahubiri huu hawatubu,
bato mingi balobaka bato oyo bateyaka basengaka bolimbisi te,
kwa sababu wengine wanajifikiri kwamba wao wako perfect, wako vizuri zaidi, hawatendi dhambi.
mpo bamosusu bakanisi bango baza polele, bango basalaka masumu te.
Mimi sikuwagi hivyo, hapana.
Ngai nazalaka bongo te.
Ndio maana kila mara huwa napenda sana
Nde ntango na ntango nalingaka mingi, aza moko ayebi nasalelaki masumu na mbula oyo, nasengi bolimbisi.
kuomba msamaha. Kweli naomba anisamehe kabisa. Labda nilikuongelesha vibaya, labda ulisubiri ya kwamba nitakusaidia sikukusaidia,
Ntango mosusu nasolaki na ye mabe, ntango mosusu ozelaki na kosalisa yo, nasalisaki yo te, mpe nabetisaki yo mabaku,
na ukakwazika, ukasikia kwamba moyo wako umeumia.
oyokaki motema na yo ezoki,
Naomba kabisa samahani,
nasengi ya solo bolimbisi,
kwa sababu na mimi ni mwanadamu.
mpo ngai naza moto.
Na ikiwa huwezi kusimama hapa kanisani kunaambia,
Soki okoki kotelema na eglize koyebisa ngai,
unaweza ukaniona baadaye.
Ata na nsima okoki komona ngai.
Ukaniambia kweli baba, mimi niliumia na hili neno.
Ya solo koyebisa nga papa ngai liloba oyo ebetisaki mabaku.
Ndugu, mimi nilisikia kwamba nimevunjika moyo kwa ajili ya hili neno,
Ya solo ndeko na ngai, eloko oyo ebetisaki nga mabaku.
kwa hiyo nisamehe.
Na bongo limbisa nga.
Na pamoja na hiyo,
Na elongo na yango,
na mimi pia nawasamehe wote
ngai mpe nalimbisi baoyo basalaki nga mabe.
wote ambao wanajua ya kwamba walinisema vibaya, labda
Baoyo nyonso bayebaki balobaki nga mabe,
walinitenda mabaya bila mimi mwenyewe kujua.
basalaki mabe nga moko nayebaki te.
Na wasamehe sana, na Mungu awasamehe,
Nalimbisi bango mpe Nzambe alimbisa bango.
ili tuanze mwaka vizuri
Po tobanda mbula malamu,
tukiona mkono wa Mungu ukiwa pamoja nasi.
mpona tomona loboko ya Nzambe ezala elongo na biso.
Bwana wabariki.
Nzambe apambola bino.
Bwana wabariki.
Nzambe apambola bino.
Neno moja ambalo Mika, narudilia tena, ambalo aliwaambia wana wa Israeli,
Liloba moko oyo Mikaya ayebisi Baisraelite,
aliwaambia kutubu.
ayebisi bango bomipetola,
Eti mkitubu mtaona jinsi Mungu atawasimamia na kuwatendea miujiza.
botubela. Soki botubeli, bokomona ndenge Nzambe akotelema mpe kosalela bino bikamwa.
Lakini msipotubu
Me soki bozotubela te, bokokweya.
mtaangamia. Lakini mjue ya kwamba Mungu anawapenda.
Me boyeba Nzambe azolinga bino mingi.
Lakini kitu kimoja anakichukia ni dhambi.
Eloko oyo Nzambe azoyina ezaka masumu.
Mungu anakupenda jinsi ulivyo,
Nzambe azosepela na ndenge oyo ozali.
lakini jua ya kwamba dhambi zako Mungu anazichukia.
Me yeba masumu na yo Nzambe azoyina yango. Haleluya.
Basi tuombe Mungu.
Na bongo tosambela.
Kila mtu ambaye anahitaji kuombewa Mungu asiweke mkono juu.
Oyo nyonso alingi basambela ye atia loboko likolo.
Sitaki kujua dhambi zako ulizozitenda.
Nayebi, nalingi koyeba te masumu nini osala.
Wewe mwenyewe na Mungu wako ni siri kubwa,
Yo moko na Nzambe na yo nde eza secret.
sababu Mungu anajua uliyoyafanya,
Nzambe ayebi oyo osalaki,
na unaweza kuzifungua zaidi mbele za Mungu kuliko jinsi ambavyo ungejifungua mbele zangu.
mpe ye okoki komifungola mingi liboso ya Nzambe koleka ndenge okomifungola liboso na ngai.
Hata kwamba Mungu anatuambia kwamba kuna kuwa dhambi ambayo mtu anaweza kutubu kukiwa shahidi mwingine,
Ata bongo Biblia elobi na biso moto akoki kotubela soki paza moto mosusu pembeni.
hiyo sasa utaweza kuifanya kwa hiari yako. Ikiwa kuna dhambi ambayo inakusumbua inarudi kila mara,
Wana okoki kosala na bolingo na yo moko soki paza lisumu oyo
unaweza kuniona
chaque fois yo moko okoki komona ngai mpe tokosolola tosalisani.
tukaongea tukasaidiana. Lakini kama kuna dhambi zingine ambayo tunakusumbua,
Me soki baza masumu mosusu oyo ezotungisa yo,
omba Mungu mwenyewe na umwambie Mungu, dhambi hii inanifunga,
sambela Nzambe yo moko, yebisa Nzambe eloko oyo ezokanga ngai,
nahitaji iniachilie,
nalingi etika ngai papa.
na nione ya kwamba karama yangu ambayo uliweka ndani mwangu imeamka.
Namona libonza oyo otiaki na kati na ngai elamuka lisusu.
Omba Mungu mwenyewe, anza kuomba msamaha mahali ambapo upo, anza kuomba msamaha, na kisha mimi nitaendelea kufuata nyuma.
Sambela Nzambe yo moko bolimbi. Esika yo moko ozwami, senga Nzambe na yo bolimbi. Ye mpe papa akosambela après.
Na nina imani ya kwamba Mungu aliye mbinguni, anayekuona, anayejua dhambi zako za siri,
Nayebi Nzambe aza likolo, oyo amonaka ba secret nyonso ya masumu tosalaka, akofongola yo mpe akosalela bolamu, akosala bikamwa.
atakufungua na kutenda msamaha na kutenda miujiza. Tuombe Mungu.
Tosambela.
Mtakatifu Bwana majeshi, sifa na shukurani kwa utendaji wako mwema ambao umeweza kutenda.
Baba uishi wa majeshi kwa kuteta
Vijana ambao wako mahali hapa, wamama ambao wako mahali hapa, wanakuja mbele zako ili kuweza kuomba msamaha kwa yale yote makosa na dhambi ambazo waliweza kuzitenda.
Kristu. Baba, kumlilia Mungu kila saa niko
Mungu, naomba Mungu uweze kuwasamehe, na imani ya kwamba utawasamehe kwa sababu ni wewe Mungu uliyetuita na kusema ya kwamba eti mmoja wenu akisikia kwamba hajiwezi, ati aombe Mungu, na kiona ya kwamba hawezi kuomba Mungu mwenyewe, eti aite watumishi wa Mungu na waweze kumwekea mikono.
na kosea kaka zangu. Yesu, kubali kunisamea hata mara 10 kwa wakwe zangu Baba. Zangu mingi nawaza mengi hata juu ya mama yangu, nawaza mengi Baba, papa,
Kwa imani yake mtu huyo atapona, na kwa imani mtu huyo dhambi itaondoka.
kwa mawasiwasi, kwa Yesu Kristo, kwa imani kamili.
Balaki alipokimbilia kwa Balaamu alijua ya kwamba ni mtumishi wa Mungu, na akamwamini akasema ya kwamba neno lolote atakaloweza kulisema litafanyika.
Oh, wewe ni wa huruma, wewe ni mizigo mingi Baba, Rohoni nawazia watu wasiokuwa ya kweli, nateta na hukumu.
Na ndiyo maana mimi niko mahali hapa siku ya leo. Najua ya kwamba ni wewe Mungu ambaye uliweza kutupaka mafuta, na ndiyo maana tuko mahali hapa kwa kuweza kuomba msamaha kwa ajili ya watu wako ambao wako mahali hapa.
Yesu kubariki, kubariki. Nisamehe Baba,
Naombea kila mtu msamaha, ikiwa dhambi ambayo aliweza kuzitenda, ikiwa ni dhambi ambazo anazisikia kwamba hawezi kusamehewa, Mungu naomba uweze kumsamehe.
nihurumie, nioshe Bwana, nisafishe, nihurumie Baba,
Fungua makosa, fungua dhambi, fungua njia zote ambazo unajua ya kwamba anafungwa na nguvu za giza.
nihurumie Kristo, unisamehe,
Kubali kumfungua na uweze kumtendea miujiza Mungu.
nisamehe, nihurumie Baba.
Asante kwa sababu utabaki kuwa Mungu.
Kuwazia watu wengine vibaya Baba,
Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye haujawahi kusema uongo, bali tunajua ya kwamba Mungu wa haki.
wazia watoto wako vibaya. Nihurumie
Tenda haki kwa siku ya leo. Nina imani ya kwamba kila yeyote ambaye ameweza kupiga magoti, unajua dhambi zake zote na tunaziondoa kwa jina lako Yesu Kristo. Acha yakaye yapite na tuanze na mambo ya zamani, mambo ya mapya.
kwa watu, nione mkono wako, nione mkono wako
Tunaomba Mungu, tunajua ya kwamba utatenda hivyo.
Jehova, nifungue Baba, nisamehe Baba, nisamehe Bwana.
Ulisema ya kwamba eti hata dhambi zetu zingelikuwa nyekundu kama damu, wewe utazisafisha na kuwa nyeupe kama theluji.
Mdomo wangu kutosha mateso kila saa, mdomo wangu wenye kutosha mateso haya jamani.
Acha kila mmoja ambaye yuko mahali hapa asikie kwamba amekuwa huru kweli kweli ndani ya maisha yake, asikie kwamba amekuwa huru kweli kweli katika moyo wake, katika fikira zake.
Nihurumie Baba, nihurumie Baba,
Tenda miujiza, mambo ya giza yaondolewe kupitia jina lako Yesu Kristo.
kweli Yesu Kristo,
Tunaomba, tunakushukuru Mfalme wa amani. Asante kwa sababu utatenda.
nakuhitaji Baba,
Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo.
Yesu wangu.
Tenda miujiza. Tunaomba hivyo. Amen.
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 Basi Mungu akubariki sana. Mungu.
Wachungaji kule makondeni walipopashwa habari,
Walikwenda mbio kwa furaha kumsujudu mtoto. Walikwenda mbio kwa furaha kumsujudu mtoto.
wachungaji kule makondeni walipopashwa habari,
Walikwenda mbio kwa furaha kumsujudu mtoto. Walikwenda mbio kwa furaha kumsujudu mtoto. Shangilie, amezaliwa kwa ajili yetu. Shangilie, amezaliwa kwa ajili yetu.
tushangilie,
Amezaliwa kwa ajili yetu.
tushangilie.
Amezaliwa kwa ajili yetu.
Mamajusi toka mashariki waliongozwa na nyota,
Walimletea tunu dhahabu, uvumba na manemane. Walimletea tunu dhahabu, uvumba na manemane.
mamajusi toka mashariki waliongozwa na nyota.
Walimletea tunu dhahabu, uvumba na manemane. Walimletea tunu dhahabu, uvumba na manemane. Shangilie, amezaliwa kwa ajili yetu. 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 Shangilie, amezaliwa kwa ajili yetu.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.